PCOS ama uvimbe katika via vya uzazi vya mwanamke au uvimbe katika maeneo ya uzazi wa mwanamke. Hii ni shida ambayo mwanamke akiwa nayo anaondokana kabisa kwenye ile lea ama anaondokana kwenye ile kundi la kuwa atakuja kubeba ujauzito baadaye. Sasa hii ni dhana ama ni fikra potofu, kwa sababu kwa mtu ambaye ana uvimbe, haijalishi una uvimbe nyama, haijalishi una uvimbe maji, uhakika wa kupona upo 100% na nafasi ya kuweza kubeba ujauzito bado uko nao, kwa sababu wanawake wengi ama mamia ya wanawake wengi ambao waliishi na uvimbe sasa hivi wana watoto ni wakubwa, wengine ni wajawazito, wengine tayari wameshajifungua. Sasa unachotakiwa kufahamu leo ni ya kwamba achana na dhana ya kuamini kwamba uvimbe unapona ukibeba ujauzito. Mimba ama ujauzito sio dawa sahihi ya kwenda kutibu PCOS ama uvimbe ambao uko nao. Unatakiwa kufanya kabla hujawaza kufikiria ujauzito, wakati huo ni una uvimbe, unatakiwa ujitibu uvimbe kwanza uishe. Ukishaisha uvimbe ndio uweze kubeba ujauzito, kwa sababu utakapobeba ujauzito kuna mambo mawili yatakutokea. Jambo la kwanza, aidha upoteze kiumbe ambacho umekibeba kwenye tumbo lako, lakini jambo la pili, wote wawili, na maana mama na mtoto, kupoteza maisha. Sasa kama una changamoto yoyote ya uvimbe, kuna suluhisho zuri kabisa ya kwenda kuondokana na changamoto yako ya uvimbe bila upasuaji, kwa sababu uvimbe bila ya upasuaji unawezekana.